Hapa tunaona National Examination Council of Tanzania Form 2 National Assessment Final, I mean
Usisahau subscribe Marafiki Station.
2024 result hizo hapo. All centers, hizi ni vituo vyote vilivyofanya mitihani Tanzania, I mean A to Z, yani zimepangwa kwa alphabetic A to Z.
Usisahau subscribe Marafiki Station.
Kwa hiyo shule zote ziko hapa. Utakachokifanya, utakuja utatafuta namba ya shule yako, namba ya shule yako iliyofanya mtihani. I mean tunaweza tukazoom hapa, utaangalia.
Usisahau subscribe Marafiki Station.
Unaona hapo hapa tunakuta namba ya kwanza hapo Boys Secondary School Center. Umeelewa? Kuna Kantalamba Secondary School, tuna Msoma Secondary School Center, tuna Songea Boys Secondary School, tuna Lusangi. Kwa hiyo let us tuangalie kwa mfano hapa kuna shule hizi kubwa Mpwapwa, umeelewa? Kwa mfano tuangalie Kibaha Secondary School. Let us tuangalie Mpwapwa. Mpwapwa ilikuwa ina jina kubwa sana miaka ya nyuma huko. Kwa hiyo tuna click Mpwapwa ni hii hapa.
Usisahau subscribe Marafiki Station.
Tunaifungua Mpwapwa. Mpwapwa, kabla hatujaenda mbali, Mpwapwa wao wana Mpwapwa unakuta hapa jinsia, alafu tunakuja hapa division.
Usisahau subscribe Marafiki Station.
Ukija kwenye jinsia zitaonyesha hapo tuna female, tuna male, total. Hii ya mwisho T ni total. EM ni male kwamba ni mwanaume, EM ni mwanamke.
Usisahau subscribe Marafiki Station.
Ukija kwenye division waliopata division 1 unakuta division 1 wamepata wangapi? Wawili. Ah, mmoja. Division 1 ni mmoja ambaye ni wa kike. Kwa Mpwapwa inaongozwa na msichana.
Usisahau subscribe Marafiki Station.
Ila ukija kwenye division 2 hakuna alopata, division 3 hakuna alopata, division 4 wanne, alafu division 0 ni 9. So unaweza kuona darasa zima lilikuwa na watu kama 16 hivi. Darasa zima lina watu kama 16.
Usisahau subscribe Marafiki Station.
Na division 1 kapata mmoja, division 4 wamepata wanne na 0 wamepata 4.
Usisahau subscribe Marafiki Station.
Kwa hiyo unaweza kuona kiwango gani hii shule na jinsi gani na kiwango kidogo. Kwa hiyo na hapa utaona majina yao na namba zao za mitihani na shule ilifaulu.
Usisahau subscribe Marafiki Station.
Ila pia tutarudi tuangalie shule gani nyingine tuangalie shule gani nyingine.
Usisahau subscribe Marafiki Station.
Kuna hii hapa, kuna Bukoba Kibasila Secondary School. Hii hapa Kibasila 1 wana 0, 2 wana 0, 3 wana 1, 4 wana 1 na 0 wana 3.
Usisahau subscribe Marafiki Station.
So unaweza kuona namna gani Kibasila matokeo yao yalivyo. 1 hakuna. Tunapozungumzia 1 hakuna, maanake tayari inaonyesha
Usisahau subscribe Marafiki Station.
kwenye 1 na 2 utakuwa umeshajiongeza. Tutarudi tuangalie Mbeya Secondary School. Mbeya Secondary School ni hii hapa, au tuachane na Mbeya, tuangalie zenye majina makubwa makubwa kwanza. Kuna hii hapa Tambaza, wengi wanaifahamu Tambaza. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, I think mtakuwa mnaijua Tambaza. Tambaza ni hii hapa. Bwana. So Tambaza utaona nini?
Usisahau subscribe Marafiki Station.
Darasa zima lina mwanafunzi mmoja na huyo huyo mmoja kapata 4. Hapa sasa sina cha kuongea, nyinyi ndio mtaongea kwenye comment. Ila darasa zima lina mwanafunzi huyu mmoja na huyo mmoja ameshindwa kupata 1, ameshindwa kupata 2, ameshindwa kupata 3, kapata 4. That's why I mean utajua mwenyewe cha kuongea. Mimi narudi back kama kawaida yangu, narudi back. Narudi back, narudi back, narudi back.
Usisahau subscribe Marafiki Station.
Sasa hapa tuangalie shule nyingine. Tuangalie shule gani hapa? Unaweza ka comment hapo chini kwamba shule gani tunataka tuangalie matokeo yao. Tuangalie kwa undani, tuwataje majina mmoja baada ya mwingine na shule gani walioongoza katika Tanzania.
Usisahau subscribe Marafiki Station.
Haya matokeo ni ya form 2. Haya matokeo ni ya form 2. Kwa hiyo wanataka kujua shule gani labda mwanao anasoma au wanataka kumhamishia mwanao, ufahamu shule gani ambayo kidogo inafanya vizuri kuwazidi.
Usisahau subscribe Marafiki Station.
Tunaangalia hapa, tuna Kagango, Mkwakwani, Tunduma, alafu Kiteto,
Usisahau subscribe Marafiki Station.
Chato, tuna Bondeni, Chumvi Wazazi Secondary School, Kabubu Secondary School, Makongo. Twende Makongo. Makongo ilikuwa na jina sana kipindi cha nyuma, kwa sababu wasanii wengi wamesoma hapo. Bwana, matokeo yao yote ni haya hapa. Ngoja nikuwekee kwanza hapa kwenye division. Haya ndo namna gani Makongo matokeo yalivyotoka. Hii hapa Makongo. Hizo ni division performance summary. What you say is 1 0 2 0 3 2, alafu zeni 4 15 0 7. What you say kuanzia 4 wamepata 15, 3 wamepata wawili, 1 hakuna, 2 hakuna. Sina cha kuongea, utaongea kwenye comment na wewe kichwa chako ndo kitakachokufanya ujue kwamba shule gani. Na majina ya wanafunzi ni kama yafuatavyo na division zao. Usije ukasema mshikaji anaongea kabuni matokeo, what do you mean? Hizo hapo. Unaweza ukasoma majina yao na ukaangalia jinsi gani walivyo perform kwenye hiyo mitihani yao. Ila pia tunakuja moja kwa moja mpaka chini hapa. Wanafunzi of course hawakuwa wengi sana, darasa zima hawakuwa wengi sana, lakini cha ajabu sijajua ni kwa nini sasa hivi madarasa sasa hivi hayana wanafunzi wengi, lakini performance inakuwa ni ndogo. Hii sijajua ni kwa nini. Nyinyi mnaweza pia mkaniambia ni nini shida. Ila pia tuangalie shule nyingine nini, shule nyingine, tuangalie shule gani. Pia unaweza ka comment hapo chini tuangalie kama una shule unaiaminia wewe, tunataka tuiangalie wote kwa pamoja hapa. Uta comment hapo down, tutaiangalia wote kwa pamoja. Kama kuna shule ambayo unaiaminia ni best kwa Tanzania. Haya ni matokeo ya form 2 nakumbusha. Guys, tu subscribe kwa wingi, tu subscribe kwa wingi kwa sababu ndio sehemu ambayo wengi tunapata information tofauti tofauti katika hii channel. Kwa hiyo nenda hapo kwenye sehemu iliyoandikwa subscribe, subscribe ili tusipitwe na chochote kitakachokuwa kinawekwa hapa. Ila pia kwenye updates nyingine ambazo tutakuwa tunaziweka, basi na wewe utakuwa unaziona. Hii channel ipo kwa ajili ya kuelimisha jamii, ila pia hii channel inatoa mafunzo tofauti tofauti ya vitu vya kielektroniki. Wale mimi namaanisha kwamba kama vile ukiwa na changamoto ya simu, ukiwa na changamoto kwenye projector, unahitaji projector, unahitaji simu, hii channel ndio inajihusisha zaidi na hivyo vitu, kutatua matatizo yanayoikabili jamii especially kwenye teknolojia. What do you mean? Kwa hiyo tusubscribe kwa wingi guys, subscribe kwa wingi. Tuangalie shule gani hapa. Kuna shule naitafuta hapa, Airport Secondary School, Ubungo Modern Secondary School, Mtoni Secondary, Kivukoni Secondary School. Tuangalie shule gani hapa. Hizi zote ni vituo ambavyo wanafunzi wamefanyia mitihani. Hivi vimekusanywa kwa pamoja, yani vituo vya private pamoja na vya serikali. Kwa vyote center zote wanafunzi wamefanyia mitihani, basi tunaweza tukaziona hapa. Nyegezi Seminari. Hebu ngoja tuangalie Nyegezi Seminari, sababu hizi shule za St. Peter. St. Peter. Ngoja tuangalie kwanza. Tuangalie seminari hii ya Nyegezi. Seminari ya Nyegezi, bwana, wao. Nilijua hizi shule za seminari hazinaga masiala, hazinaga masiala se. Hizi shule za seminari hazinaga. Na kama kuna mwanafunzi yeyote unamjua alishawahi kusoma seminari alafu kichwa iko zero, niambie, kuna 10,000 yako hapo kwenye comment, nitajie jina la huyo mwanafunzi. Kuna 10,000 yako. So hawa wanafunzi wanaosomaga seminari, that's why wanakuwaga very treated, lakini wanakuwa mwisho wa siku kwenye wanazingatia zaidi masomo na wanakuwa wanahaswa zaidi au wanahamasishwa zaidi kusoma kuliko vitu vingine, na Huwa hawapewi time ya kufanya vitu vingi vya kidunia kwa sababu walichofuata pale ni masomo, na performance zake moja kwa moja wote huwa tunaziona kwa pamoja, kwa sababu kuanzia uwezo wa kufikiri mtoto wa kufanya mambo, ila pia anakuwa na discipline kubwa zaidi huyu mtoto anasoma seminari. Na hii ina prove zaidi baada ya kuona viongozi wengi waliosoma shule za seminari kwenye akili au brain ya kufikiria wako vizuri zaidi, ila pia hata akili ya darasani wako vizuri zaidi. Hapa tunaweza tukashuhudia, na nilivyoona tu shule ya seminari, mbele achilia mbali ya majina, nilivyoona tu seminari nikasema ngoja nifungue. Kabla sijasoma matokeo, hii ya juu kabisa hapa inaonyesha jinsi gani performance ilivyokuwa. One wamepata wanafunzi 90. Umeelewa? Na tunavyojuaga seminari, what do you say about seminary? You're talking about boys. So hapa kwenye jinsia utakuta M2, haukuti female. Kwa hiyo hiyo usiniulize. When you talk about seminary, we are talking about boys secondary school. Kwa hiyo hapa unaweza kuona namna gani performance imekuwa. 1 wamepata wanafunzi 90, 2 wamepata 8, 3 wamepata 3, 4 wamepata 2, 0 hakuna. Kwa hiyo unaweza kujifunza namna gani hizi shule za seminari hazinaga dogo. Haya ni matokeo na wawekeni hapo, mnaweza mkasoma majina na jinsi gani hao jamaa wamepiga masomo yao. Naambia hapo sijui history, geography, sijui nini na nini, chemistry, basic mathematics, washikaji wamegonga, hawana masiala. Utakutana na A, B, A, B, A, B plus, utakutana na zote ziko hapo, ila ukija kwenye jinsia utakuta zote ni male, kwa sababu tunapozungumzia seminari tunazungumzia wanafunzi wa kiume au shule ya wanafunzi wa kiume. Na hao washikaji waliopata 4 unaweza kuona ni wale washikaji ambao sometimes wanakuwa wana ile familia walizotoka za kishua, so hawana stress nyingi za maisha. Hata wakiambiwa A wao wanaambiwa wanafanya B. Kwa hiyo ndo kama ifuatavyo. Hizi ni namna gani matokeo yalivyokuwa. Kwa summarization hiyo hapo. Kwa hiyo ukija hapo civics hizo hapo 104 washikaji. Dai bwana, bwana, this is gore. Unakuta hapo very good, excellent, excellent, very good, excellent, grade C, good. Hapo grade B, bwana, grade bwana, hapo ndo hizi mwishoni hizi unazikuta nazo zizungumzia mimi grade. Yaani watoto wasemaga kwenye chuo tukienda tunasemaga GPA. GPA yani GPA. Umeelewa? Ndo hizi tunazungumzia grade zao walizopata. Kwa hiyo unaweza kuona hapo tuna grade C, B, A, C, D. Ndo grade ambazo ziko, yani competence levels ndio hizo hapo. Kwa hiyo twende tukaangalie seminari nyingine. Hapa tumeangalia Nyegezi Seminary School. Ila hapa nilikuwa nataka niangalie St. Peter. Hii hapa St. Peter. Hii hapa St. Peter naye vile vile kama nilivyokuambia, seminari hatunaga dogo. Seminari hawanaga dogo. Seminari hawana dogo. Hii hapa. Seminari nyingine ni hii St. Peter's Seminary School. Unaweza kuona hapo tunapozungumzia kwenye jinsia vile vile kama nilivyowaambia. Ukishaona tu boys, chukulia hapo hakuna masiala, yani shuleni ase hakuna ile kwamba ukiambiwa chomekea unachomekea, kwa sababu hakuna totos yoyote itakayokuwa inakuangalia. Pale mnakuwa washikaji tu, yani muda wote, yani ni mitikasi. Ukiambiwa fanya A unatakiwa ufanye A, ukifanya B ni kwaju. So performance lazima itakuwa ni kubwa. Hapa tunazungumzia division 1 tunakuta wana 63, division 2 watu 18, division 3 watu 12, division 4 10. Ila 0 hawanaga historia ya 0 kwa sababu washikaji wote wameenda kusoma, hawajaenda kucheza. Kwa hiyo utatokeje na 0? What do you mean? 0 hakunaga. 0 hakunaga. Haya, tunakuja majina yao ni kama ifuatavyo na performance za masomo yao kama ifuatavyo, na kuwekea hapo kama ifuatavyo. Kama utakuwa huwezi kuzielewa na namba zao za mitihani ni hizo hapo hizo. Umeelewa? Hiyo ni St. Peter hiyo. Hizo hapo na performance yao ni kama ifuatavyo. Hawa washikaji wote yani hamnaga Kiswahili wao wamegonga A, yani basic nini wamegonga A. Kifeli sana mtu ana C. Kwa Washikaji wote ndo wamefanya. Tukija kwenye ma GPA ya hawa hapa na kuletea ma GPA. Tukija kwenye ma GPA yao ndo haya grade. Wale washikaji wa kule walikuwa hawana historia ya D Nyegezi, ila hawa wana historia ya D. Umeelewa hiyo? D hapa ambao wamekuandikia D hapa is satisfactory hapo. Ila by the way wamefanya vizuri kwa sababu tunaona hapo kuna C, wao A hawana, ila kule Nyegezi wana A shazi yani. Kwa hiyo hao huku washikaji wao wana C, wana B na D. Ila by the way wamefanya vizuri. Umeelewa hiyo? Kwa hiyo tunapozungumzia about seminari tusiwe tunazungumzia kitu cha mchezo. Kama uamini, tuje na hapa tunaifungua hii hapa hii St James Seminari au twende Kasita Seminari. Umeelewa hiyo? Tutakuja hapa kwenye ubao wetu wa kwanza huu hapa. Hapa division hiyo hapo. Tukija kwenye sex kama kawaida nishaambia seminari tunamaanisha wanaume. Seminari tunamaanisha nini? Wanaume, hatumaanishi bebes. So ukija kwenye sex utakuta M tu, usiulize female kwa sababu nishaambia seminari tunaongelea kuhusu shule ya boys. 1 wao wana 29, 2 wana 18, 3 wana watu watatu, 4 hawana, yani 4 hakuna hata mmoja alopata 4. Na 0 hawanaga sababu seminari na washikaji wote wameenda kusoma, hakuna aloenda kucheza. So kule muda wa kucheza hakuna, sijui mimi mtoto akishua hakuna. Washikaji kule yani ukizingua ni bakola suspension. Bora wajue mwanafunzi hajafanya mtihani, lakini sio kuleta habari ya zero. So hii ni namna gani unaweza kujifunza zile shule zinazokuwa zinasimamia vizuri au zinakuwa zinasimamia misingi ya shule. Unaweza kaona namna gani performance yake inakuwa ni nzuri. Na hawa wanasimamia misingi ya shule huwa wanaamini kwamba mwanafunzi mwenye nidhamu ndo huyo atakayeweza kuperform. Mwanafunzi mwenye nidhamu ni yule ambaye pia unaweza kumuelekeza afanye A na yeye akafanya A, ukimwambia afanye C na yeye atafanya C. Ila ukiona unamwambia A yeye anafanya B, usiingie darasani anaingia darasani, ukimwambia twende darasani yeye anatoroka. Muda wa kula yeye ameenda disco. Kwa hiyo hao wanafunzi wa design hiyo seminari huwa hawahitajiki kabisa. Kwa hiyo wanaonaga bora wawaondoe kuliko kubeba lawama au kuwashushia hadhi katika performance yao. Hivyo basi hii huchangia zaidi performance ya wanafunzi kuwa nzuri. Na kama ifuatavyo hapa nakuletea masomo ambayo wameyafanya na performance yao ilivyokuwa. Haya hapo. Haya hapa. Hayo hapo. Unaweza kuona hapo wa kwanza huyo hapo, wa pili Alois, wa tatu Alois Emmanuel sijui nani, huyo hapo kuna Anderson, Anthony, Brian, Francis Nkosi. Watu kibao wamefanya mitihani na performance zimekuwa ni nzuri. Na kama nilivyokuambia, tukija kwenye hii hapa hii unakuta hawa nao wana D, lakini D ni mbili tu. Hizi ni GPA amini. Kwa hiyo wao wana A ni moja, ila pia wana B, wana C na wana D. Hizi ni GPA ambayo tunasema competence levels. Guys, tunaendelea. Unaweza ka comment hapo chini, nataka tuangalie shule gani, tutaangalia. Ila hapa nakuonyesha zaidi za seminari, ila nataka nikushawishi au nataka nikwambie zaidi kwamba shule za seminari hazinaga dogo. Nitajie shule gani ambayo unaiamini kwamba hiyo shule hainaga mbambamba, tuende tuiangalie. Bwana, tuje tuangalie Kilimanjaro Academy, Joseph, St. Joseph Girls. Bwana, tuangalie hapa Girls. Kuna kitu cha kujifunza. Nimewaambiaje? Tukizungumzia seminari tunazungumziaga shule ambazo zinazingatia maadili ya wanafunzi na zinasimamia vizuri misingi ya wanafunzi kufika yale malengo ambayo wao wameyapanga kuyafikia. So hapa tunazungumzia shule ya wanawake. Hii shule ni ya seminari, lakini hii shule ni ya wanawake, na ndio maana imeandikwa hapa St. Joseph Girls Seminary. Hivyo basi seminari huwa wanaamini zaidi misingi ya kwamba wanafunzi wakichanganywa hupunguza performance au kuleta Migongano au wanafunzi kufanya vitu tofauti na vile ambavyo pengine wangevifanya wangekuwa jinsia moja tu. Hivyo basi, hii huwaruhusu wanafunzi wa jinsia moja kusoma shule na kukaa kwa pamoja, kushirikiana, kutengeneza desturi ya kukumbuka nini walichoenda kukifanya. Hapa tunaweza tukaona wanafunzi, jumla ya wanafunzi walikuwa wanafunzi 86 na wote wamefaulu kwa ufaulu mkubwa, kwa sababu tukija kwenye 1 wamepata wanafunzi 74, 2 wamepata 12, 3 0, 4 0, 0 hakuna. Yani kuanzia 3 hakuna aliyopata 3, 4 hakuna aliyopata, 0 hakuna. Yani wao wanafunzi wao ni 2 na 1, yani ndio vitu ambavyo wameagizwa na wazazi na wameenda wamefanya hivyo. Kwa hiyo hata kama ni mwanao anasoma kwenye hii shule, utakuwa unajisikia vizuri sana, kwa sababu matokeo yanaonyesha uhalisia mzuri na inakuletea matumaini ya kwamba huyu mwanafunzi kama kapata 2 au 1, then akija form 4 hawezi kupata 0. Na hata ukija hapa kwenye hii chati unaweza kaona hapa namna gani wao wana grade A, B na C, hawana D hata moja. Kwa hiyo unaweza kuona hapo kuna excellent, very good, very good, very good, good. Kwa hiyo waliosoma shuleni tunaelewa hizi mambo ya very good, good na excellent. Hizo zinapishana hizo. Yaani kuna vizuri sana, kuna vizuri na kuna vizuri kawaida ile. Umejitahidi wanasema. Kwa hiyo bwana, hizi shule ni kama ifuatavyo, ziko nyingi sana. Ziko nyingi sana sana sana. Kwa hiyo wewe unaweza kaandika hapo bwana, tuiangalie shule fulani. Tuiangalie shule fulani, tutaiangalia. Na kama kuna shule ambayo unaiamini hiyo hainaga historia ya kufelisha wanafunzi, pia unaweza ka comment hapo chini, tutaiangalia hiyo shule na tutaidiscuss wote kwa pamoja, tuangalie historia yake mwanzo mpaka mwisho na tuangalie wanafunzi waliotoka hapo wamefanya makubwa kiasi gani. Inaweza kaa inafaulisha, lakini wanafunzi waliotoka hapo hakuna hata mmoja alofanya kitu kikubwa. Kwa hiyo kuna kufaulu, ila pia kuna kwenda kufanyia kazi ule ufaulu. Kwa hiyo hiyo tuiangalie. Kuna wengine wanaweza kawa wanafaulu sekondari, wakienda ma advance huko wanakuja wanafeli. Hiyo nayo ya kuiangalia. Watu waangalie shule ambayo ni best kuliko zote. So hivyo basi shule ni nyingi sana, shule ni nyingi sana. Utaniambia tuangalie shule gani, lakini namna ya kuangalia matokeo ndo kama hivi tunavyoangalia. Utaangalia jina au namba ya shule ambayo amefanyia mtihani mwanao, ila pia utakliki kwenye hilo jina la shule, utaangalia jina la mwanao, utaangalia pia performance ya hiyo shule, utaangalia ni kipi cha kufanya au nini cha kuchukua hatua mapema kuchukua, sababu ni form 2, basi utambue kwamba kama atamalizia hapo hapo form 4 ujue performance yake ikoje. Ila kama haifai pia huyo have a chance, unaweza kumhamisha mwanao ukampeleka shule nyingine ambayo unahisi ni nzuri zaidi, anaweza kabadilika mwanao na akafanya vizuri, kwa sababu mtoto wako wewe au furaha yako wewe kusikia mwanao amefanya makubwa, amefaulu. Umeelewa? Ndulugumi Secondary School. Sasa mtoto wako ndo furaha yako. So kama amefanya vizuri mwanao, basi ndo furaha yako wewe. Hakuna mtu anayejisikia vizuri kama mwanaye akiwa amefeli. Mtoto wako anapofanya vizuri, basi ndo furaha yako wewe. Hata ukiwa unaongea na marafiki zako, wakikuuliza habari ya mwanao, ukiwaambia tu mwanangu bwana sasa hivi yuko advance, labda akapata matokeo ametoka akapata hivi na hivi na hivi, basi hiyo huwa ndo furaha ya watu wazima. Hatunaga furaha nyingine, kwa sababu umri unavyoenda unaanza kuwekeza zaidi kwa watoto wako, na unatamani watoto wako baadaye waje kuishi maisha mazuri, wasiteseke kama wewe ulivyoteseka. Hivyo basi katika pia uchaguzi wa shule au kumtengenezea misingi mwanao, basi chagua sehemu sahihi ya kumtengenezea mwanao misingi mizuri, aje kuishi maisha mazuri, aje kutimiza ndoto ambazo Mungu kampa au karama ambazo Mungu kampa, kwa sababu karama Mungu anaweza kakupa ila muda mwingine zikatenguliwa tu kwa makusudi au kwa kuingiliwa tu kutokana na malezi, pengine kutokana na mzazi effort alizoziweka kwako katika kufanikisha malengo ya mtoto huyo. So hizi karama ili zifanikiwe zinahitaji mzazi na mtoto washirikiane, mzazi na mtoto Washirikiane, ila mzazi ndo anatakiwa atie jitihada kubwa zaidi, kwa sababu mtu anapokuwa mtoto sometimes kila kinachofanyika yeye kwake anaona kama vile anaonewa, maybe kila kinachofanyika kwake anaweza kawa anaona analazimishwa, anateswa. Hivyo basi wewe mzazi tayari akili imekomaa, unatambua kwamba nafanya hichi kwa ajili ya kumsaidia mwanangu, na kama unafanya kwa ajili ya kumsaidia mwanao, basi fanya kama unamsaidia mwanao bila kujalisha. Ukimwonea huruma, maana yake unamtesa maisha yake ya baadaye. What do we do? Tuendelee kuenjoy, tusisahau kusubscribe kwa sababu vitu kama hivi viko kwenye hii channel tu. Guys, I love you. See you next time. Bye. To subscribe kwa wingi guys.
Usisahau subscribe Marafiki Station. Usisahau subscribe Marafiki Station.